Karibu kwa taarifa zetu. Jina langu ni Mashirima Kapombe na mtangazaji wa ishara ni Merisha Awiti. Shughuli za uteuzi wa mwanasiasa atakayepeperusha bendera ya ODM kwenye uchaguzi mdogo wa useneta katika kaunti ya Homabay zimetibuka hii leo baada ya baadhi ya wajumbe kuzua rabsha. Kufuatia fedheha hiyo, katibu mkuu mpya wa ODM Ababu Namwamba ametuma taarifa rasmi kwa vyombo vya habari akieleza masikitiko yake kuhusiana na kisa hicho. Aidha, amewataka wagombeaji wote kufika katika makao makuu ya chama kesho ambapo tangazo rasmi litatolewa. Victor Ogali alihudhuria shughuli ya Homabay na hii hapa taarifa yake.
Leo imekuwa siku ambayo wakazi wa Homabay walikuwa wakisubiri kwa hamu, haswa wafuasi wa chama cha ODM. Ni siku iliyopangwa kumteua atakayepeperusha bendera ya chama hicho kwenye uchaguzi mdogo seneta Februari mwaka ujao. Shughuli zilikuwa shwari hadi mwendo wa saa 5 hivi, wakati baadhi ya wajumbe walianza kuzua rabsha, huku wakishutumu mbinu ambayo maafisa wa chama hicho walitumia kuteua wanachama.
Atoke nje. Boss wenu ni Uhuru Kenyatta.
Muda si muda, wagombeaji waliokuwa wamekimbilia jengo hili walianza kutoka mmoja baada ya mwingine, ikiwa ishara ya kutibuka kwa shughuli nzima. Wa kwanza kuzungumza alikuwa mhandisi Philip Okundi.
The only thing that I think needed to be really streamlined is this allowing room for complaints to arise before we do elections, that the lists are different.
And even up to yesterday, I cautioned the board that there is a plan to stop, to cause chaos, create confusion, and stop the exercise from being done.
The delegates of the party we are talking about were delegates from 2008. And really from that time, so many delegates died. New constituencies have been created. A constituency like Homabay Town constituency has no delegates.
Leo wapigi kura, and we are demanding electoral board walete list, every constituency wanajua vile walichaguliana. That is my word.
Duru zimearifu KTN kuwa kuna uwezekano wa chama cha ODM kumpa cheti cha uteuzi mgombeaji mmoja, swala ambalo mbunge wa Mbita Millie Odhiambo anaonelea litaharibu sifa za chama cha ODM katika eneo hilo.
That is something that the party must think very, very seriously about. The party must listen to what the persons who are the voters on the ground are saying.
Tayari mgombeaji Hilary Alila amejiondoa kwenye kinyang'anyiro hicho na sasa atawania kiti hicho cha useneta kama mgombeaji wa kujitegemea. Kwa sasa haijabainika iwapo shughuli hii itarudiwa tena au ni lini itarudiwa tena, na kilichosalia sasa kwa wakazi wa Homabay ni kusubiri wasia wa chama cha ODM kuhusu uteuzi huu. Victor Ogale, KTN, katika kaunti ya Homabay.